Naam, mtazamaji, karibu tukufahamishe taarifa ambazo zinachipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, na ni kwamba watu wawili wameaga dunia na wengine kujeruhiwa mapema leo baada ya basi la kampuni ya Metro Trans kupoteza mwelekeo na kubingiria katika barabara ya Kiambu. Kwa mujibu wa walioshuhudia ajali hiyo, dereva wa basi hilo alikuwa akimpisha mwendesha wa bodaboda na ni katika pilka pilka hizo ambapo gari lilianza kuyumbayumba na kuanguka. Wanaotumia barabara hiyo sasa wameiomba serikali ya kaunti ya Kiambu kuweka matuta barabarani ili kudhibiti ajali hizo ambazo hutokea mara kwa mara katika barabara hiyo.
Tulikuwa kwa Nissan tunaingia job. So from that direction tulikuwa tunaona dereva kutoka hiyo side ingine ni kama alikuwa anahepa mtu wa boda. So kuhepa mtu wa boda hiyo ile alikuwa anasema anaweza kuja hii side bado angegonga watu. So when he was, I think alikuwa anajaribu kunegotiate. Kukuja hivi ndo gari kaanguka kutoka pale.
Mimi nimestukia tu kuona gari mbele yangu imeyubayuba na ilikuwa karibu kunigonga mbele, lakini kwa sababu nilimflash mara tatu, aka swept gari ikarudi side ingine ya mkono wake.
Tunataka flyover na tukue safe. Tumepoteza watu wetu wengi, saa hii tunaomboleza.
Bumps kutoka AR, kutoka DCI hadi bypass. Na flyover pia. Juu tunapoteza watu wengi. Hapa Kiambu Road sasa hii sasa ni mtiririko tu. Kila mwezi ni accident. Kila mwezi tunataka kujua ni nini inafanyika huku Kiambu.